Tazame sisi. Akawa kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Kaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Amen. Baba, nakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Bwana, unasema neno lako li hai na lenye nguvu. Nakushukuru kwa kila sikio ambalo unapokea neno hili. Wacha Bwana likalete mabadiliko Bwana kwa ajili ya watu wako, swa tunapoanza mwaka mpya. Jehova, katusaidie Mungu kukujua zaidi na kutenda ya kutupasayo ili jina lako litukuzwe. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaongea kuhusu mtu mmoja ambaye walizoea kumbeba kila siku, kumpeleka mahala ambapo ilikuwa karibu na hekalu. Ile inasema kwamba penye mlango uitwao Mzuri. Wakati nilikuwa nasoma kwa version nyingine inasema ya kwamba huo mlango ama hekalu hili lilijengwa kwa dhamana ya kiwango kikubwa zaidi. Mlango huu ulichanganywa dhahabu na zile minerals zingine ambazo ni za dhamana sana. Kwa hivyo ungeuona ungejua hakika ni mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile inasema kwamba ilikuwa kwa Petro na Yohana kwenda kusali masaa ya saa 9 ili kumtukuza Bwana na kumrudishia shukurani. Kwa hivyo walikuwa wanaelekea kanisani kwenda kumwomba Mungu wao, na yule mtu ambaye kwa kawaida alikuwa anawekwa pale, naye kwa kawaida yake alikuwa pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo ni ya kawaida maishani mwetu, na mtu akikuona anakumbuka hilo jambo. Bwana asifiwe. Maana amelizoea na anajua ya kwamba huwezi toka kwa hilo jambo. Anajua miaka nenda miaka rudi, wewe ni yule tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe wa kawaida. Mwaka mpya usiwe wa kawaida. Ati hata ukisimama hapa watu wanajua utashuhudia nini. Amen. Kuna jambo moja mimi husema kwamba sipendi sana kuongea kuhusu shetani, maana faida yake kwangu hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo heri wakati wangu mwingi niutumie kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu, jambo la kwanza Biblia inasema kwamba alikuwa mlemavu, alikuwa mtu ambaye ana upungufu, hangeweza kujitafutia. Kwa hivyo ilibidi abebwe, aletwe pale kwa mlango. Wale watu wake walijua ni kawaida tukiamuka kabla tuende kwa shughuli zetu ni lazima tubebe mzigo tupeleke pale kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unaweza fika ukuwe mzigo kwa watu. Amen. Amen. Hata wakikuona wanajua shida imeingia. Bwana atusaidie 2024 tusikuwe mzigo. Amen. Yaani ukionekana umepita mahali fulani, yule jamaa anajua huyo anakuja kuniomba pesa. Amen. Yaani wewe hakuna wakati utampelekea, kazi yako ni kufanya nini? Wamekuzoea kawaida yake.
Basi huyu mtu kawaida yake ilikuwa abebwe awekwe katika mlango mzuri. Ulikuwa mlango mzuri, na hata yeye alijua anakaa karibu na mlango mzuri, lakini alijua wale wanaoingia katika huo mlango ni wateule. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa mmoja wao. Biblia inasema kwamba kwa kawaida alikuwa anawekwa karibu na mlango mzuri, lakini yeye hangeingia kwa huo mlango. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu Petro na Yohana. Jambo moja ambalo si la kawaida kwa mtu wa leo, na labda angekuwa pale angeona hawa watumishi ni wajanja. Bwana asifiwe. Maana kusudio la mtu huyu kuja pale, Biblia inasema kwamba alikuwa anaomba sadaka kwa wale wanaoingia kanisani, maana alijua hawa ni wabarikiwa. Jambo la kwanza, wanaingia kwa mlango mzuri. Amen. Na mahala pale wanaingia si pa watu hivi hivi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ndio naweza kupata mkate wangu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako kama tuko pamoja ama unapiga budget ya mwaka mpya. Ninaona wengine ni kama wanajiunga na geti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mzuri. Biblia inasema kwamba huyu mtu alizoea kwenda pale, lakini Biblia haijasema alikuwa anaingia, maana alijua hiyo ni mlango ya wateule. Hao watu wanaingia hapo wako na pesa. Kwa hivyo the only way inaweza kusaidika ni kukaa karibu na hiyo mlango ili nisaidiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mimi na wewe tunapenda kutegemea watu fulani. Tunajua ule ndugu yangu nikimkosea siku ile nitakuwa sina, nitakufa njaa. Bwana asifiwe. Kumkosea ni mbaya, lakini kumwabudu ni makosa. Bwana asifiwe. Maana hata bila yeye utakula. Amen. Bwana asifiwe. Hizi ni mentality ambazo shetani ametumia kutunasa. Biblia inasema amelaaniwa amwabuduye mwanadamu. Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu anaweza kukupa, unaweza hata wewe kukopesha ama kusaidia. Bwana asifiwe. Si kuna wateule wale wametengwa, lakini kawaida ya huyu mtu, jambo la kwanza ni mzigo kwa jamii, maana kila asubuhi abebwe apelekwe wapi? Kwa mlango mzuri. Sijui kama wewe huwa unarauka wakati mwingine utapata kwa hii barabara ya Outer Ring Road, Thika Road, kuna watu wanasukumwa na wanapelekwa mbio sana. Amen. Waende wastationiwe mahali wale watu wana pesa wapite hapo wakiwapatia ili wapate mkate wa kila siku. Na wanadamu wako sokani, kuna watu wanajiweza, wamefungua biashara na hao watu. Bwana asifiwe. In fact, nilikuja kurealize Tanzania kuna umaskini sana. Sasa wanaenda kuchukua maskini Tanzania, wanakuja wanawakombolea nyumba, alafu biashara yao ni kuwapeleka town, waombe kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu waende wachukue. In fact, ukiwa so keen utapata hata gari ndio inakuja kuchukua huyo mtu. Amen. Kuna wakati mmoja maripota waliwafuatilia na ilikuwa inaonyeshwa kwa news. Unapata ni watu wa dhamana, watu wana pesa ndio wenye hiyo biashara. Yaani wanafanya biashara na maskini. Ole wao. Bwana asifiwe. Amen. Wakati mwingine unaweza pita hata ni mtoto mlemavu amewekwa mahali, kale kama vile alikuwa nako kameanguka, kamepigwa na upepo, jua inamchoma, lakini kuna mtu amekaa mahali anastarehe, anangojea jioni akuja hesabu amecollect ngapi. Huyo mtu for sure, hata nikiwa Mungu Akikuja kwanza nampeleka kwa jua achomwe mara tatu zaidi ya ile ilichoma huyo mtoto kabla aende kwa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Because hatuwezi sema hata ni unyama. Wewe uko na miguu, uko na mikono, uko na macho, lakini una misuse mtu ambaye hajiwezi. Mtu huyu tunayemsoma katika Biblia, Biblia inasema kwamba ilifika mahali ambapo amekuwa mzigo, kazi ni kubebwa, kuwekwa kwa mlango mzuri. Watu wakiingia katika hekalu kwenda kumwomba Mungu wao, yeye alibaki pale akiomba wanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile inasema kwamba alipowaona watumishi wa Mungu Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akajua basi watumishi hawa, mnajua watumishi wa Mungu, sijui ni shida tuko nayo ama ni kubarikiwa. Unapata umenyonga suit na kiatu ni baridi, lakini mfuko haina noti. Bwana asifiwe. Petro alikuwa hivyo, walikuwa smart. Jamaa akajua hapa, leo navuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hufanya mambo mengine na kusudi. Labda Petro angekuwa na pesa, huyu jamaa hangepokea uponyaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, kuna kitu Mungu ambaye alikuwa anataka watu wajifunze kupitia kwa hawa watumishi. Maana kuna watu wanaabudu fedha. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema alipowasimamisha Petro walisimama na akanyoosha mkono wa kusaidiwa kama kawaida. Petro akamwambia tuangalie vizuri. Kwa njia moja anasema yes, tumevaa smart, lakini hiyo unataka hatuna. Amen.
Amen.
Biblia inasema wakamwambia kile unataka hatuna. Maana tunajua unataka pesa, pesa hatuna, lakini tuna kitu ambacho ni zaidi ya pesa. Mwambie jirani kuna kitu zaidi ya pesa,
Kuna kitu zaidi ya pesa.
na ni Yesu Kristo. Ukiwa naye pesa unaye. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua nilikuwa na stress ya msichana wangu, maana kuna mahali anaenda kwa training na niliambiwa huko lazima akuwe na simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii simu unajua ni ya kusoma nayo, so siwezi kumnunulia kamulika mwizi, lazima aende na simu ya kusoma. Sasa nilikuwa napiga mahesabu, lakini kuna mahali Mungu amepitia, nikaona simu imekuja tena ya pesa sana, ya 10,000 na unajua Mungu anaweza sababisha hata Paul ashindwe kupiga picha, aniambie mchungaji, chukua hii simu upige picha na uende naye. Haleluya! Yaani Mungu is not a respecter of a human being. Wewe na maringo yako anakwambia hii simu pea, na unapeana na hakuna maswali.
Peana.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mimi niko na simu ya pesa, na msichana ataenda kusoma. Haleluya.
Amen.
Hiyo stress imefanya nini?
Imeisha.
Sasa hii ingine wacha tushughulikie baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akamwambia pesa hatuna, lakini tuna kitu ya dhamana sana. Pesa ni mzuri mpendwa, because ukiwa na pesa hata unaweza kuenda State House kama Ruto. Amen.
Amen.
Maana kile unatafuta ni machinery ya kufanya kazi ya campaign na ikupeleke wapi?
State House.
Lakini kuna kitu ambacho huwezi kipata na pesa. Mtumishi John amesema hapa, Moi alikuwa na pesa. Alikuwa na pesa. By the way, is one of the richest president. In fact, is among the leading in Africa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nafikiri familia ya Kenyatta ndio inaongoza ikifuatwa na ya Moi. Kwa hivyo kuna Na wakati mmoja tukiwa kule tulikuwa tukakuja hapa, Bishop aliniambia siku moja walienda kufanya catering kwa boma ya Moi. Anasema kwamba ile shamba iko kwa boma yake unaweza tembea karibu siku 4 kama hujamaliza hiyo shamba. Shamba ya Moi ile iko kwa boma yake. Bwana asifiwe. Na si shamba tu msituni, imepandwa. Kuna kahawa, kuna majani, kuna ng'ombe, pesa inaingia. Haleluya. Hiyo ni shamba ya mzee Moi. Kwa hivyo pesa ni mzuri, lakini ilizuia Moi kwenda.
Hapana.
Si alienda? Wakati kifo ilibisha kwa marehemu Wamalwa kijana akiwa vice president, si walipeleka mpaka UK. Na hata aliporudi Wakenya walilia sana, maana walikuwa wanampenda, lakini upendo wao ulizuia Wamalwa kwenda.
Hapana.
Praise God.
Amen.
Mwambie jirani pesa ni mzuri.
Pesa ni mzuri.
Hata mchungaji anataka mtoe haraka alipe rent. Amen.
Amen.
By the way, kuna wale pastors ambao tulifanyiwa nao ordination, ako karibu na mahali naishi. Niliona mawe zimemwagwa nikasema, Mungu amebariki mchungaji, maana alikuwa amejenga ya mabati, sasa anataka kuinua mawe. So wamejenga siku ya kwanza, ya pili, nikasema wacha niwatembelee mafundi, niwaambie mnafanya kazi mzuri kujenga nyumba ya Mungu. Kufika pale nikapata sio hivyo. Kauliza fundi, kanisa ndio mnajenga ama mnajenga nini? Ananiambia, wewe unaona hapa kanisa? Hata ile kibao inaonyesha kanisa ndio ile imeangushwa hapo chini. Hapa tunajenga nyumba za watu kui. Sasa sijui mchungaji na watu wake sahihi wanashiriki wapi. Kwa hivyo kama ambassador bado mumewekwa hapa, mshukuru nani?
Mungu.
Maana kama si Mungu hata hapa pangekuwa mmetole rudishwa ba.
Tolewa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo pesa ni mzuri na mpendwa, tunaomba Mungu awabariki na pesa. Lakini ukipata pesa usisahau nani? Petro akamwambia, pesa hatuna, lakini tuna kitu zaidi ya pesa. Kile tuko nacho ni Yesu Kristo ambaye anapeana uzima na anapeana hiyo pesa unataka. Haleluya. Na wakamwamrisha kwa uweza, kwa mamlaka aamke. Biblia inasema kwamba akamshika mkono wa kuume akamsimamisha, na alipomsimamisha miguu yake ikapata nguvu, akaanza kupima akifanya mazoezi kidogo. Vile John huwa anaruka hapa, akaona ala, kumbe miguu imekuja. Haleluya. Biblia inasema hata ile mlango mzuri alikuwa anaogopa, aliingia na hakuingia kama wengine. Haleluya. Biblia inasema aliingia kirukaruka. Haleluya. Mpaka attention ya wote waliokuwa kanisani wakasema, huyu si ni ule tunapitaka pale kwa mlango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua shetani ni mbaya sana. Hata wale walikuwa wamepita kwa hiyo mlango mzuri, wanakaa kanisani, bado hawakujua wako na Yesu. Amen.
Amen.
Ukisoma hapo mwisho, Biblia inasema wakashangaa. Amen.
Amen.
Na wakataka kujua ni nani mwenye hii maneno. Baada ya ibada kuisha, Biblia inasema ilibidi wafuate wakina Petro, watake kujua mbona ameleta mambo kama hii kanisani. Kuna watu wanakujaga kanisani na ajenda zao. Uliza jirani, umekuja na ajenda gani? Muulize vizuri, muulize hata ukimtingisha kidogo, mwambie Happy New Year. Haleluya! Haleluya! Watu walikuwa kanisani wako na Petro na Yohana, lakini wako na tumiungu tao tumepeleka wapi? Hawaamini kama huyo Mungu anaweza kuponya kiwete. Ndio maana Biblia inasema walishangaa. Nashukuru Mungu kwa mshangao wao. Amen. Maana walipotaka kuja kujua zaidi ya huyo Mungu, ilikuwa nafasi ya Petro na Yohana kuwahubiria na kuwakosoa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Yohana na Petro akawakumbusha, Bwana asifiwe. Ya kwamba aliyeamsha huyu mtu ambaye mnaona, ambaye mlikuwa mnaita mzigo, ambaye mlikuwa mnamsaidia, mnasema mnamsaidia na wengine wanamcheka. Amen. Mimi nasema mwanaume mzima, tumeona hata wengine viwete wanatengeneza maredio na wanakula. Huyu anapenda kupewa bure tu. Bwana asifiwe. Unajua mwanadamu ni mbaya sana. Amen. Ile iko kwa uso sio ile iko kwa roho. Bwana asifiwe. Tulikuwa na driver mmoja, siku moja tulikuwa tunasafiri tunaenda Western. Na Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that's why Biblia inasema mwabudiwe mwanadamu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tiende ni mzuri, lakini ukianza kumkanyaga unapata mambo mengine, ameanza kuchorea. Huyu John naona anapita mipaka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Petro alipata nafasi ya kuwakumbusha ya kwamba aliyeamsha huyu kiwete ni ule Yesu mlikataa, mkampiga mawe, hata mkamweka msalabani, mkasema si mwana wa Mungu. Haleluya. Huyo ndiye ameponya huyu kiwete. Mbona mnatuangalia ni kana kwamba tumefanya kwa nguvu zetu? Ukisoma Biblia utaona wakisomewa sana. Wengine walitoka wameaibika, na hata wengine wakasema hatutaenda hiyo kanisa kama watu wanasomewa hivyo acha tuende mahali pengine. Haleluya. Lakini nasema nini? Ya kwamba tunapoanza mwaka mpya, mpendwa, kuja na ajenda moja, ajenda ya kutafuta uso wa Bwana. Amen. Ajenda ya kutaka kumjua Mungu zaidi, sio kujua Mungu wa Pastor Humphrey. Amen. Ujue Mungu wako Chris, Mungu wa Chris. Amen. Maana watu walijua Mungu wa Petro na Mungu wa Yohana. Haleluya. Amemponya kiwete ambaye alikuwa mzigo. Amen. Bwana asifiwe. Na wakajua kumbe sisi tulikuwa tunakuja na ajenda yetu, lakini kuna Mungu alikuwa na ajenda. Tukajua ya kwamba si kuja tu kukaa kanisani, kuna mambo zaidi ya kukaa. Amen. Na kuna Mungu ambaye anafanya kazi pasipo kutegemea mfuko wa mtu. Amen. Bwana asifiwe. Najua kuna injili imejaa hapa nje ya ujanja, na Mungu atusaidie ya kwamba tusome neno, tukae na neno, tujue kile Mungu anahitaji tufanye. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa na share na mke wangu, mwambia miaka ambaye nimekaa katika wokovu, nimekutana na watumishi wengi sana, wazungu, wa Afrika, na kila mmoja naweza kumweka mahali namjua. Bwana asifiwe. Na nikamwambia kitu moja, ya kwamba si kila mtumishi ambaye amesimama kwa msingi wa haki. Bwana asifiwe. By the way, unaweza kaa na mchungaji hata 5 years pasipo kujua msingi wake, lakini siku moja Mungu atakufungua macho. Amen. Na nikamwambia shukuru Mungu, Pastor Humphrey hajageuza msingi. Kila anafanya, anafanya kutoka kwa moyo wake. Amen. Na anafanya kile Mungu amemuita kufanya. Mimi nakwambia kuna wachungaji unaweza kaa nao, akipiga hesabu ya vile atavuka mwaka na vile atakusacrifice, na mko so close. Amen. Maana huduma wake unaenda kwa msingi ya kumwaga. Na some of us we have paid the cost. Bwana asifiwe. Wakati niliingia Faith niliwaambia kitu moja, ya kwamba mimi niko hapa Faith kwa sababu nimeona ule Mungu mnamtumikia, lakini wakati mtabadilisha msingi, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupiga alama. Haleluya. Maana ninajua gharama ya kukaa na mchungaji ambaye hayuko kwa msingi wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena ndio hao, si nilipiga kelele.
Hata wengine wakasema huyo mchungaji anatuharibia jina, lakini ni ukweli kile ambacho nilikuwa naongea. Bwana asifiwe. Unajua heri umwambie shetani ukweli. Bwana asifiwe. Kuliko kumfunika siku moja akukule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya Petro na Yohana waliwaambia ukweli ya kwamba kanisani mnakuja lakini hamjui mnakuja kwa nani. Huyu ambaye amemponya ni Kristo Yesu ambaye mnaingia hapa kwa heshima zenu. Kuna watu wanaingia kanisani waonekane wana magari makubwa, wana pesa, wana makampuni, wako na watu Ulaya. Bwana asifiwe. Wanatafuta hizo sifa. Mimi nataka nikwambie, tafuta sifa kwa Yesu. Amen. Yesu huyo ndiye atakuponya wakati unamhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza mwaka mpya, soma neno la Mungu, litakusaidia kujua Mungu wa kweli. Number 2, tafuta Mungu ambaye atakusongesha hatua moja kwa ingine. Bwana asifiwe. Haijalishi wanadamu wanaweza kuweka mahali, lakini pale Mungu amekuweka, wakati ukifika, hata Ruto akiwa State House atasikia kuna mtu Kariobangi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja akiwa anaanza huduma wake, alikuwa kwa msingi wa haki na akafanya kazi kubwa sana. Moi akiwa State House akatumana. Huyo mtumishi alikuwa kijana 28 years. Akatumana akasema, niendeni mniletee huyo mchungaji ambaye ako Ruaraka. Nataka nione ni nani huyo. Kumbe kwenda State House ni gharama. Bwana asifiwe. Ninamalizia programu. Ilibidi mchungaji huyu atafutiwe nguo za kuvaa. Zile suti zake zilionekana hizi si za kwenda kutembelea mzee. Alikuwa na kagari, akaambiwa kwanza hii gari utafika naye pale City Hall, utawachia driver, tutakuchukua hapo. Kabla afike Serena, tena kuna gari ilikuwa inamngojea ya kumpeleka State House. Bwana asifiwe. Alipofika State House akakutana na mzee. Wakati huo serikali ilikuwa imetangaza wizi wa bunduki ulikuwa juu sana. Na serikali ikatangaza kwamba vijana wasarende hizo bunduki na ukisarenda utasamehewa. Na ikaonekana vijana walikuwa na shida kusarenda hizi bunduki kwa polisi, maana wengine wana victimize. Kwa hivyo wakaprefer kusarenda kwa kanisa. Bwana asifiwe. Na anointing ambayo huyo mchungaji alikuwa nayo ili attract vijana wengi sana, wakasarenda bunduki pale, mpaka hiyo ripoti ikafikia mzee akiwa State House. Akataka kujua ni nani huyo. Alikuwa anapenda kufanya hivyo. Ni nani huyo ambaye badala watu wapeleke bunduki kwa polisi wangu wanapeleka kwake, aletwe nimjue. Amen. Na kweli alipoenda State House, mzee akamuuliza, ni nini unafanya hawa vijana ndio wasarende kwako bunduki? Akasema ni Mungu. Akamwambia, sasa na wewe na huyo Mungu wako unataka nikufanyie nini? Akamwambia, mimi nataka tu nipe ploti nijenge kanisa. Bwana asifiwe. Akaita PC akamwambia, fuata hii kijana, enda kuonyeshe ile ploti anataka. Na kweli alionyeshwa ploti akajenga kanisa kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Anointing ina attract pesa. Labda angeambia kanisa ichange, ingechanga miaka, lakini kwa anointing si amepewa bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anointing Petro aliyokuwa nayo ni zaidi ya ile kiwete alikuwa anataka, na kweli akafunguliwa. Biblia inasema akatembea kwa miguu zake. Wale walikuwa wanamwacha wakienda kutafuta pesa, wanasema huu ni mzigo, wakakutana na yeye kwa mjengo akiwa anainua mawe. Si Bwana ni mwema? God bless you so much.